Tumekuwa tuko na purukushani za mambo ya kina Mac Voice na Rayvanny. Mac Voice amezungumza kwa upande wake, lakini kwa upande wa Rayvanny hakuna mtu ambaye amejibu hizi tuhuma kama ni kweli au sio kweli, na tumefanya kila namna kumpata Rayvanny ili ajaribu kuelezea kama ni kweli ama sio kweli. Lakini nimeona interview ya Lizer Mjini FM, big shout out kwao. Lizer ni mtu ambaye kafanya kazi WCB na manake na Rayvanny ana ukaribu na WCB mpaka sasa hivi, manake hata hivi ambavyo vinaendelea anasema alikuwa anaenda pale Next Level. Amekanusha kwanza issue ya Mac Voice kulala studio,
Kwa mimi ninavyojua, kwa sababu nafanya kazi na Rayvanny, kwa hiyo na huwa nasikia vitu vingi. Nasikia malalamiko ya Mac Voice wakati yuko Next Level. Cha kwanza aliposainiwa na Rayvanny na Next Level, I mean, ndio walimchukua, lakini akisia alisema analala studio.
Yeah.
Sio kweli. Mac Voice hakuwa analala studio. Kwa hiyo hicho cha kwanza alidanganya.
Lizer unakataa.
Alitengeneza script kabisa, 100%.
Lizer unakataa.
na amejaribu kwenda mbali, amesema Mac Voice aliwahi kuondoka then akatafutwa, akapiga simu akatukana kwenye group kwa sababu ya kutafutwa.
Nikiruka mbele kwenye show zake, akafanya hizo show zake nini. Sasa Rayvanny akawa anasikia tu yuko huku, mara yuko huku.
Mpaka zikawa zinavuja.
Basi wanakuwa wanamuuliza sasa kwenye group, wewe mbona tunasikia unafanya show hivi na hivi na hivi? Akatuma voice note ya matusi. Mimi sitaki mnisimamie. Katukana sana kwenye group afa akajiremove.
Then anasema Mac Voice aliwahi kupewa milioni 7 na Rayvanny, nafikiri yeye alikuwa anaona na vitu kama hivyo.
Sijashuhudia mtu anapewa.
Ndio.
Nasema ninachokijua. Kwa mfano, mimi kuna mtu labda wewe unafanya kazi na mtu fulani, labda mmekuja wote labda ofisini studio, dogo dogo kapewa hela yake bwana.
Yeah.
Na wewe upo. Kama ina maana kama hujapewa si utasema mmenipa hela wapi?
Yeah.
Si naelewa, labda tuchukue Rayvanny kaja studio na Mac Voice nini, katika story zinapigwa story nyingi.
Yeah.
Msanii umepata hela sasa hivi umekuwa mtamu, vitu kama hivyo unasikia. Kwa hiyo kwa mimi nilivyosikia alipewa milioni 7 baada ya mwezi mmoja na nusu.
Lizer katika kitu mimi nimebaki nimeshika mdomo alivyosema Mac Voice alikuwa mvivu, hata ile EP aliandika Rayvanny.
Upande wa uandishi, EP nzima ile aliandika Rayvanny. EP nzima, nyimbo zote zile aliandika Rayvanny.
Yeah.
Kila neno.
Okay.
Sababu mimi producer sinajua.
Wewe ulikuwepo Lizer.
Eh bana.
Si nyimbo tunazirekodi wenyewe. Sasa ukiniambia mimi nilikuwepo wakati nyimbo tunazirekodi wenyewe na nyimbo zingine zinaandikwa humo studio.
Sasa swali langu nimejiuliza, kulikuwa na haja gani ya kumsign Mac Voice kama anamsign msanii then yeye ndo anaandika EP?